Hapa kwamba hata ofisini kwetu kule anatusaidia michango ya mwenge, anatusaidia magari yake, si kubeba si nini, kujenga mashule. Mimi nimefurahi sana mkurugenzi. Nashukuru sana kwa busara ambayo mnaweka na uwekezaji wa wilaya yetu ya Songwe. Lakini najua mkuu wa wilaya naye atasema ya kwake. Lakini mimi nikushukuru sana kwa sababu uko kwenye jimbo langu. Kwa hiyo napenda maendeleo yanapofanyika Songwe. Mimi ndio namba moja mdau wa kupenda kinachoendelea. Kwa hiyo Bwana Fred, karibu sana, karibu kwenye nchi yetu, na mimi kama mbunge nitakupa ushirikiano mkubwa wa kuhakikisha mambo yako yanakwenda vizuri. Najua taarifa hizi zitaenda duniani huko, zitaenda ndugu mgeni rasmi, zitaenda, lakini ili watu wajue Songwe kuna mali, Songwe kuna uwekezaji. Taarifa nilionayo mimi ni mjumbe wa kamati ya madini na nishati Dodoma. Juzi tumepata pale taarifa pale kwenye kikao, Songwe mpaka sasa madini ambayo yameshatolewa chini ya ardhi ni 12% tu, 88% bado kuna dhahabu chini, haijatolewa bado. Nani azitoe? Kwa mfumo wa uchimbaji wetu watu kalasa tumoja tumoja? Hapana, tunawatafuta watu kama akina Fred, wakiwa hata 200 hapa ndipo tutaitoa dhahabu chini. Na ndugu zangu, naomba tuchimbe, bado tuna madini mengi sana kwenye wilaya yetu. Ndugu yetu Fred, hongera sana. Ardhi ya juu miliki na PML. Ukishakuwa na leseni, miliki na ardhi ya juu ili usipate usumbufu kwa miaka ya baadaye. Na hivi ninavyosema, timu ya watu wanaomilikisha maeneo nadhani wako Mbangala, wako maeneo haya haya wanaendelea kumilikisha. Miliki PML, miliki na ardhi, itakusaidia katika kuboresha maeneo yako. Lakini kama ninavyosema, changamoto za madini, kuna siku nyingine kuna kupolola, kuna kushindwa kabisa kulipa wafanyakazi, unadaiwa madeni, ulichukua madawa, unadaiwa benki. Yote hayo Fred ameyapitia. Sio kwamba yeye naye ametoka tu mbinguni akaja hapa. Ameyapitia kijana huyu, kwa sababu mimi ni jirani yake na yafahamu. Mimi napitia na yeye anapitia. Kwa hiyo Fred, hongera sana kwa hatua hiyo ndugu yangu. Mafanikio yaji hivi hivi. Kwa hiyo nawahusia na vijana wengine tuige mfano wa Fred. Lakini Fred hajamsahau Mungu. Yote haya bila Mungu ni kazi bure. Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani nilipomwona Baba Poroka anaingia hapa nikasema kumbe Fred anamtambua. Sasa anajenga hoteli kubwa Mkwajuni. Ndio maana nasema nitayasema haya, lazima niseme. Nyie mnivumilie tu, mkuu wa wilaya nivumilie tu. Lazima niseme. Mimi ndio mbunge. Mimi ndio nitakayeulizwa mwaka kesho. Jimbo lako likoje? Nitaanza kusema Songwe ina mabenki. Na Azania nao wameomba wanakuja, kwa hiyo jiandaeni na nyie bila.